Kwa ajili hiyo tunaona baadhi ya almutarafin. Almutarafin ni watu wanaopenda kuishi maisha ya kujionesha, alladhina yuhibbuna adh-dhuhura riyaan wa sum'ata, ni watu ambao wanapenda kujidhihirisha, kuonekana na kusikilikana. Si kuna watu wanaishi na maisha hayo, yani yeye lazima akifanya kitu jamii iseme, akifanya maziko jamii imesema kwamba kafanya maziko, alikuwa na watu wengi, maziko siku 7. Si wapo watu hao? Au harusi siku 7. Wapo wao, wapo wanapenda jambo hilo. Kwa tunawaona baadhi ya watu, anasema Sheikh Albani rahmatullahi alayhi, wanaopenda majigambo na kujionesha mbele za watu, walau ala husabil mayit, hata kama kutakuwa kuna kundi kubwa kwa ajili ya mayit. Husab ni jamuun kathir, kundi kubwa la watu lipo, lakini still bado wao hawakubali hilo. Ndio wale utasikia ana ndugu kutoka England, ana ndugu kutoka Marekani, Canada. Kusikia baadhi ya siku kwenye matangazo ya kifo yale, tunatangaza kifo, anatangaziwa kifo, ndugu zake wapo Canada. Hivi ile matangazo ya vifo yafika Canada yale? Jamaa nauliza, yani ile redio mnaosikiliza nyie asubuhi, matangazo ya vifo yafika Canada yale? Mtu anasikia Canada, ampeleka tangazo la kifo huyo, na kishapigiwa simu kwamba ndugu yako amefariki. Ni kutaka tu kujulikana kwamba na jamaa Canada. Sasa sisi hatushughulishi sana jambo hilo. Yaani kuna watu wana nafsi zao ndo zinakuwa hivyo, na furahi hivi ile kwamba ana jamaa huko nje, hali ya kuwa watu wengine hawatamani hilo jambo, au sio? Kutaka ile dhuhur, kuonekana. Kwa hiyo maziko yatafanyika siku ya tatu, kwa sababu kuna ndugu zake mpaka waje kutoka Marekani na kadha na kadha na kadha. Wallahi mara moja nimeenda mazikoni hapo maeneo ya Mpendae, tushaswalia, tunataka tupandishe katika gari jinaza, ndugu wamefika kutoka sijui ndo Marekani, wapo airport. Kwa hiyo ile jinaza tusipandishe katika gari mpaka waje wale kwanza waiage pale, afu ruhusa tuipandishe katika gari. Watu wakatukana pale, wakasema wengine ambao wana shughuli zao wakaenda zao, wakapunguza idadi ya wanakwenda kumzika ndugu yao yule, kwa sababu tu upumbavu na upuuzi kama huu. Kwa hiyo atokezea baadhi ya watu wanasema wanarefusha masiku ili tukuweza pata watu wengi. Qad yuakhirunahu liyawma wa liyawmain, huchelewesha siku nzima, siku ya mbele au siku mbili. Hatuziki leo, tutazika kafa leo siku ya Alhamisi mchana wake, tutazika Jumapili. Kwa hapo tayari kwenda kwa hospitali apia madawa asijakaoza yule maiti wao. Basi ni ukafiri tena jamani, si tashabuhu bil kuffar wal iyadhu billah.